Makofi na vigelegele hajatosha kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka nisikie vigelegele vya ushindi kwa Bwana hapa. Wako wapi wanawake wenye vigelegele? Wako wapi wanawake wenye vinywa vya kushangilia? Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie karibu ibadani. Msageukie mwingine, mwambie karibu ibadani. Kama hakuelewi mpige komwe, mwambie nakukaribisha ibadani wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza ukachukua siti yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu. Ninakaribisha wote katika jina la Yesu. Karibu wageni. Karibu nyumbani mwa Bwana. Geukie mgeni yoyote mwambie karibu, tunakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu aliyetupa nafasi na kibali cha kukutana tena jioni ya leo, ikiwa ni siku ya Ijumaa. Sio kwa ujanja wetu, bali ni neema na rehema za Mungu zimetufikisha hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao walikuwa na mipango yao mizuri, kuna watu ambao walikuwa ni watenda wema wazuri, wengine tunavyoongea hivi hatunao. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusema asante. Hebu sema asante Yesu kwa ajili ya siku ya leo ambayo umeipa kibali niweze kufika madhabahuni pako. Sema, ninaomba Bwana Yesu, jioni ya leo isiwe jioni ya bahati mbaya, ikanizalie matunda, ikaniletee matokeo kwenye kile ninachokihitaji katika jina la Yesu. Na mimi natamka jioni ya leo ikawe jioni ya matokeo kwenye maisha yako. Narudia tena, jioni ya leo ikawe matokeo kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, bila kupoteza muda natamani tukajifunze. Leo natamani tuanze mapema sana kwa sababu unaona hata tumesifu wimbo mmoja. Natamani tujifunze kwa sababu ukombozi wa kweli wa mwanadamu hauanzi na maombi kwanza, au hauanzi na kuombewa, bali unaanza na kufundishwa kwanza. Haleluya. Kuombewa sio vibaya. Kuombewa sio vibaya, tunakombolewa pia kwa kuombewa, tunafunguliwa. Lakini Biblia inasema nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo kinachoweza kukuweka huru sio kuombewa peke yake, sio mafuta ya kununua peke yake. Kinachoweza kukuweka huru ni kumjua Mungu, namna anavyotenda kazi na kuzijua siri ambazo zinafichuliwa, ili usirudie tena baadhi ya makosa yaliyosababisha ukaangukia shimoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana utaona leo tuna wimbi la watu wengi ambao hawataki iliyo kweli, wanataka vitu shortcut. Wanataka tu waende mahali wasiambiwe chochote, lakini wakute tu mahesabu, niambie ni shingapi anunue. Watu wa namna hiyo ni watu dhaifu sana kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo una heri wewe unayetulia madhabahuni kwa ajili ya kujifunza. Kuna vitu mpaka ujue ukweli ndipo vinafanya kazi. Mwambie jirani yako, lifungue sikio lako usikie kweli ya Mungu. Haleluya. Funika kichwa chako niombe somo. Baba, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kila mmoja. Baba, ninafunga kila nguvu chafu, nguvu za giza ambazo zinazuia ibada hii. Ninakataa kila uvamizi, ninakataa kila uharibifu uliokusudiwa na adui jioni ya leo kwa ajili ya mtu huyu. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina Yesu, Atakachokisikia atakitendea kazi. Atakachokisikia kitaingia ndani yake, kitabadilisha maisha yake. Chochote kile ambacho kwake kimekuwa mzigo kupitia neno la jioni ya leo, basi ninaamuru neno la jioni ya leo likabadilishe maisha yake, likabadilishe ufahamu wake, katika jina la Yesu. Sema amen. Rudia tena, sema amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, Jumatano iliyopita tulikuwa na somo zuri kabisa. Waliokuwepo naweza ukatukumbusha lilikuwa linaitwaje? Lilikuwa linaitwaje? Hebu wote sema uwepo wa Mungu. Rudia tena, sema uwepo wa Mungu. Ile ndio somo letu ambalo lilikuwepo siku ya Jumatano. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka nikaahidi ya kwamba siku ya Ijumaa tutaendelea na somo hilo linalohusu uwepo wa Mungu. Lakini Biblia watu wanasemaga alichokipanga Mungu ni bora kuliko mipango ya wanadamu. Mwanadamu unaweza kuwa unapanga leo, kesho nitaamka niende sehemu fulani, lakini unashangaa unaamkia mochwari, unashangaa unaamkia msibani. Kwa hiyo kama vile watu wanaishi mambo ambayo hawajayapanga, na hata mimi mwenyewe nilitamani iwe hivyo tuendelee na lile somo, lakini Mungu ameniambia tutaendelea nalo wakati mwingine. Chapia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameniambia tutaendelea nalo wakati mwingine. I don't need to judge wala kuuliza Mungu kwa nini umenizuia. Kuna sababu yake. Haleluya. Kwa hiyo kama amegaili juu ya somo hilo, leo tunaanza na somo lingine. Andika kichwa cha somo, kisha unaandika kabisa. Na kama uko hapa hakikisha unanunua Bible. Nilikuwa nasikia ushuhuda wa shehe mmoja alienda kwenye nyumba ya walokole akakuta wanafanya maombi, akataka kuweka mavi kwenye chakula. Kilichomkuta habari ni TBC. Yule shehe aliwahi kuwa shehe mkuu. Kiuliza tu Shehe Omar, aliwahi kuwa shehe mkuu nchi za Afrika Mashariki. Ni mtu ambaye alikuwa amesoma sana. Lakini pamoja na usomi wake, vitu alivyoenda kuvipeleka kwenye nyumba ya watu waliookoka vikadunda siku hiyo hiyo. Akajiuliza, sasa mbona mimi nimesomea haya mambo? Nimeenda kwenye vyuo vyote, alafu mtu mdogo mlokole tu wa kawaida ameomba tu jambo dogo alafu amenipiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kinaitwa vyuo. Kuna baadhi ya vyuo ambavyo kwa wenzetu ndugu zetu Waislamu ni vyuo kabisa ambavyo vinafundisha watu uganga wa kienyeji, vipo. Kuna chuo kiko Temeke, kingine nadhani kipo Bagamoyo. Wanakufundisha mambo yanahusu ulimwengu wa roho, lakini zaidi kwamba unajifunza na uganga, unajifunza jinsi ya kutibia watu. Kwa hiyo yule shehe alipookoka akabadilika, akawa anasema jambo moja, anasema moja kati ya ajenda walizonazo kuzimu, moja kati ya ajenda walizonazo kuzimu au upande mwingine, wanajua kabisa mtu anayeitwa mlokole sio mtu wa kawaida. Jichapie makofi. Mtu anayeitwa Mkristo au mlokole sio mtu wa kawaida. Nikiongea hivi, kawamuulize mchawi yoyote au mtu aliyewahi kuwa mchawi, atakwambia. Mimi nikiongea utasema mtumishi anajipendelea. Mtu yoyote aliyeokoka Wachawi huwa wanaona moto. Wakimuona anatembea wanauona nini? Moto. Wakimuona yupo kwenye gari wanauona nini? Wanauona moto. Sasa akasema moja kati ya mbinu walizokuwa nazo msikitini ilikuwa ni kuyanyong'onyesha makanisa. Wanatuma majini kwenda kuwaingia Wakristo wawe na moyo mgumu wa kusoma neno. Ndio maana nikikuuliza hapa, mara ya mwisho kukaa na Biblia ukasoma ni lini? Utakuja ugundue huwa unakupitia uzito ambao sio wa kawaida. Unaweza ukaona movie masaa 3 na uchoki. Ukichukua kusoma Biblia haumalizi dakika 5, umeanza kupiga miayo, umechoka. Unajua kwa nini unachoka? Hawataki usome neno, hawataki uijue kweli. Kwa hiyo kuna majini ambayo yameachiliwa sana, mengine yameachiliwa yaende kwenye makanisa kuwafunga watu mioyo wasinunue Biblia. Mtu anajikuta anapata hela ya kufanya vitu vingine, lakini linapokuja swala la kununua Biblia hakumbuki kabisa. Mimi nakukumbusha kanunue Biblia kwa jina la Yesu. Na kama unayo nenda kaifukue uanze kuisoma. Lakini usiwe mlokole ambaye unaisoma siku ya Jumapili, uwe unaisoma siku zote katika jina la Yesu. Kuna mambo hautakuja kuyapata kanisani, utayapata unaposoma. Kuna vitu hautakuja kuvipata kanisani, utavipata unaposoma neno la Mungu. Mungu atakuhudumia wewe private. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza na mtu hapa. Kwa hiyo huwa wanatuma majini yanawaingia nini? Watu wasisome neno. Na shetani anajua usiposoma neno kuna vitu hautovijua na utaendelea kuteseka. Ndio maana upo kanisani, kuna wengine bado mnalogwa na umeokoka. Unajiuliza shida ni nini? Kuna vitu hujavijua. Kwa hiyo anza kusoma neno leo, kuna vitu utavijua tu. Wala watu hawako special kama unavyofikiria. Ukaambia, mtumishi mbona yeye anasemaga alogwi? Kwa nini yeye alogwi? Hata wewe huwezi kulogwa, kwa sababu kila aliyeokolewa na Yesu uhai wake umefichwa ndani ya Yesu. Nini kingine kinasababisha shetani anakufuata? Ni kitu kinachoitwa maarifa. Kuna ukweli bado hujaujua. Hebu sema Yesu nisaidie. Wangapi wana Biblia? Wangapi wana Biblia? Wangapi hawana? Wangapi wanaahidi wanaenda kununua Biblia? Bwana Yesu asifiwe sana. Nunua Biblia yako, anza kuisoma. Tutaanza nani hapa inaitwa speech ya maandiko. Unapita mbele unatuambia maandiko matano na kitabu na unanukuu ili ikusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaanza hiyo, mtapanga ratiba ili ikusaidie. Soma neno, soma neno, soma neno. Shetani anapambana sana usijue ukweli ili aendelee kukukandamiza, ili ujue wewe sio mwana wa Mungu, lakini wewe ni mtoto wa Mungu na una haki zote ambazo zinahitajika katika jina la Yesu. Kisoma sana neno, kuna vitu sio vya kuomba. Imagine kuna mtu anakaa anaomba siku 3 eti anafunga na kuomba Mungu ampe kodi ya kulipa nyumba. Kodi sio ya kumuomba Mungu. Kuna vitu sio vya kumuomba Mungu. Kuna vitu automatic Mungu anatoa kwa wote. Awe mtu anasali asali, kuna vitu Mungu anafanya kwa wote. Sasa kwa sababu ya kutokujua utaenda kufunga na kuomba Mungu akupe kodi ya kulipa. Kwa hiyo unajiuliza sasa, Mungu kumbe amekuwa katili. Baba gani huyu ambaye kila kitu unachohitaji mpaka nimuombe? Mbona una mtoto wewe ni mzazi, kuna vitu wewe hata alikuwa akiwa hitaji unamlazimisha anyonye, unamlazimisha ale kwa sababu ni mtoto wako. Hata Mungu ni baba yako. Kuna vitu lazima akufanyie tu hata kama sio mtu wa kanisani. Haleluya. Haleluya. Andika kichwa cha somo kinasema, sababu ya vita vyako ni kile kilicho ndani yako. Narudia tena, sababu ya vita vyako au ya vita yako ni kile kilicho ndani yako. Mwambie jirani yako sababu ya vita yako. Mpazie sauti, mwambie sababu ya vita yako ni kile kilicho ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini leo Mungu ametupa somo hili linalosema sababu ya vita yako ni kile kilicho ndani yako? Lakini kwa sababu ni wewe unayeandika, Na muhusika ni wewe. Unaweza ukaandika pia, sababu ya vita vyangu ni kile kilichopo ndani yangu. Hebu sema, sababu ya vita yangu ni kile kilicho ndani yangu. Sema tena, sababu ya vita yangu ni kile kilicho ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niseme jambo moja. Hakuna mtu anayepitia vita ambayo haina maana. Hakuna mtu ambaye anapitia vita ambayo haimuhusu au ambayo haina maana yoyote. Kila vita anayopitia mtu kuna sababu fulani. Kila upinzani anayopitia mtu kuna sababu fulani ya kupingwa. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kila sababu, kila kitu unachopitia duniani kina sababu yake. Chochote kile, kiwe kibaya, kiwe kizuri, kuna sababu ya wewe kupitia hicho. Ndio maana nimekuwa nikiwafundisha, nikawa nawaambia kwamba hakuna kitu kinaitwa bahati mbaya kwenye dunia hii. Bahati mbaya unaijua wewe. Unachokiita bahati mbaya wenzako wamekipanga mahali. Unachokiita bahati mbaya, umetoka na bodaboda ukagongana na gari ukavunjika mguu, unachosema ni bahati mbaya, wenzako walikipanga mahali wakakusetia. Halo? Halo? Kwa hiyo kila vita unayopitia duniani ina sababu yake. Na naomba nikwambie ukweli, uliyeko hapa unanisikia, kama vile Waswahili wanavyosema, mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Huo msemo nadhani wote tunaufahamu. Mti wenye matunda ndio unapiga mawe, ndio unapigwa mawe. Mti usiokuwa na matunda watu hawana muda wa kuufokonyoa, watu hawana muda wa kubonda mawe uangushe nini matunda yake. Hata wewe sababu ya kupigwa vita ulionayo ni kwa sababu ya matunda yaliyopo ndani yako. Na leo nataka niyafichue hayo matunda yaliyoko ndani yako ili uweze kujua kwa nini wanakushambulia katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Sababu ya vita unayopitia ni kile kilichopo ndani yako. Kwa nini nazungumza ni kile kilichopo ndani yako? Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa 5 inasema, kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka tumboni mwa mama yako nilikutakasa nikakufanya kuwa nabii wa mataifa. Nani anasema hapo? Ni Mungu anamwambia Yeremia. Anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba wewe mimi nakujua kitambo, na kabla hujatoka tumboni mwa mama yako, hujaenda leba, mimi nilishaamua wewe utakuwa nani. Hebu sema, Mungu alishaamua mimi nitakuwa nani. Mungu alishaamua mimi nitaolewa na nani. Mungu alishaamua nitafanya kazi gani. Mungu alishaamua nitaishi mji gani. Haleluya! Huyo ndiye Mungu. Listen to me. What you are passing through sio bahati mbaya, ni matokeo ya mchakato ambavyo Mungu alikuumba. Kwa hiyo Mungu anamwambia Yeremia hivyo kwamba wewe Yeremia, kabla sijakuumba nilikuwa nakujua, na kabla hujatoka tumboni nilikufanya uwe nabii wa mataifa. Kwa nini anamwambia Yeremia hivyo? Kwa sababu wanadamu huwa wana maswali mengi anapopitia changamoto. Wanadamu huwa wana maswali mengi anapopitia shida, anaanza kujiona yeye sio kitu. Watu wengi anapopitia shida huwa anafika mahali anasema ni heri kufa kuliko kuishi kwenye dunia ya mateso. Akifikiria amekuja duniani kuteseka, kumbe kuna mahali ambapo Mungu alikuumbia. Sababu kwa nini wanakushambulia sio kwa sababu hauna kitu, sio kwa sababu ya umaskini. Wanakushambulia kwa sababu kuna kitu kiko ndani yako na wewe hujawahi kujua kwa nini wanakushambulia. Leo utakijua ili uwatwange sawasawa katika jina la Yesu. Kwa anamwambia kabla sijakuumba nilikuwa nakufahamu na kujua vizuri. Kiufupi naomba niseme wewe ulikuwepo hata kabla ya dunia kuumbwa. Hiyo inaweza ikawa ngumu kunielewa, nitakufundisha siku nyingine. Wewe ulikuwepo hata kabla ya dunia kuumbwa. Ulikuwepo hata kabla ya Adam na Hawa kuumbwa. Sisi ni roho. Kwa kabla tujaja duniani kuna mahali tulikuwa.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 27 inasema Mungu akasema. Hebu sema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Mmesikia hiyo kauli? Tumfanyeje? Tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Yaani wewe hapo mama, nachukulia mfano ungekuwa ni wewe Mama Joeli, uko na mwenzako au mko wengi, unasema hivi, kwa nini tusijigawe sisi? Kwa nini tusije tukajigawa sisi wenyewe, tujifanye tufanane na sisi wenyewe hivi hivi, lakini tuwe katika mazingira mengine? Ina maana Mungu alipokuwa anasema hivyo, alikuwa anamaanisha kwamba wewe ulikuwa katika hali ya uungu tangu zamani. Aliposema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, wewe na Mungu mlikuwa sehemu moja, mlikuwa wote ni roho. Kwa sababu Biblia inasema Mungu ni roho na wewe pia ni nini? Ni roho. Na wewe kuna mahali ulitoka, ulitoka kwa Mungu ambaye ni roho. Ndio maana Biblia inasema Mungu ni baba wa roho zetu. Kwa hiyo kusema Mungu ni baba wa roho zetu sio kwamba roho huwa zinazaliwa. Roho zilikuwepo kitambo sana. Kinachofanyika ni nini? Kinachofanyika ni hiki: mwanadamu, mama akikutana na baba, kijana akikutana na binti, wakaoana, wakaanza kuishi, kuna kitu kinachoitwa mbegu za kiume, kuna kitu kinachoitwa yai la mwanamke. Vile vitu vinapoungana vinatengeneza mwili, vinatengeneza ganda la nje. Ili ganda ili limetengenezwa na wazazi. Huo mwili wako huo ulitengenezwa na wazazi, haukutengenezwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hilo ganda kutengenezwa, kinachofanyika ni nini? Baada ya hilo ganda kutengenezwa, Mungu anaichukua roho mbinguni, anaituma ile roho ije ingie kwenye huo mwili. Anaituma ile roho ile ije ivae mwili, kama Biblia inavyosema kwamba roho pasipo nini? Mwili pasipo roho haifai nini? Haifai kitu. Kwa hiyo mwili hauwezi kuwa hai pasipo roho. Kwa hiyo baada ya wewe kutengenezwa ule mwili wako, Mungu anaituma roho mbinguni ije ingie kwenye tumbo la mama yako. Ndio pale mtoto anazaliwa, shangaa anapumua, anaishi. Kwa nini anapumua? Kama Biblia inavyosema, asema akampulizia puani pumzi ya nini? Ya uhai. Mwanadamu akawa nafsi hai. Hiyo pumzi unaoivuta, unahema, unatoa, unaingiza. Hiyo pumzi unaoivuta ndio kile kitu ambacho Mungu alikipuliza ndani yako. Ndio kile kitu ambacho Mungu alikipuliza kwa Adamu. Kwa hiyo ukafikiria labda eti Adamu ndo alikuwa wazazi wetu, sisi tulikuwa hatupo. Tulikuwepo, ila tulikuwa tunasubiria tarehe ya kudhihirishwa. Usije ukaona familia uliozaliwa ukasema ulizaliwa kwa bahati mbaya. Mungu anajua kwa nini alikuweka kwenye familia hiyo. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema mimi ni wa thamani. Sema mimi ni wa thamani katika jina la Yesu. Kwa hiyo nitakuelekeza siku nyingine. Pana somo zito kidogo hapo. Pana somo zito kidogo. Mwanadamu ni roho na roho hazina mwanzo. Ndio maana mwanadamu pia huwa, sisi tunaishi milele. Umenisikia vizuri? Roho za mwanadamu zinaishi milele. Kinachokufaga ni huu mwili. Mwili ukifa wanakuzika, roho inatoka, inachagua njia kulingana, je, ulikuwa sawa na Mungu au ulikuwa na shetani? Lakini hata ukienda kwa shetani au ukienda kwa Mungu, bado roho yako itaishi milele. Roho huwa hazifi. Halo? Halo? Roho huwa hazifi. Mwambie jirani yako, roho huwa hazifi. Roho haiwezi kufa. Kwa sababu roho ni Mungu mwenyewe, ina uungu ndani yake, ina asili ya uungu ndani yake. Sasa Mungu anamwambia Yeremia, anamwambia kabla sijakuumba nilikuwa nakujua, na kabla hujatoka tumboni mwa mama yako nilishakufanya uwe nabii wa mataifa. Wote hapo tunaanza kujifunza kumbe mimi sijazaliwa nikaamuliwa na mazingira. Mimi sijazaliwa nikaamuliwa na wazazi niliowakuta. Maisha unayoishi yameamuliwa na Mungu mwenyewe kabla hujazaliwa. Familia uliyotokea imeamuliwa na Mungu mwenyewe kabla hujazaliwa. Usije ukafikiria yani baba sijui kwa nini nilimtafuta mama nikazaliwa kwenye familia hii. No.
Mungu mwenyewe ndiye alishapanga kila kitu. Mungu mwenyewe ndiye alishaandaa kila kitu. Kuna Waswahili wanapenda kusema ule msomo kwamba ni heri kuzaliwa mbwa Marekani kuliko kuzaliwa mwanadamu Tanzania. Wewe jidanganye. Wewe ulifikia Marekani hamna maskini. Wanakuonyesha tu yale magorofa, wako maskini ambao wanaishi maisha magumu na hawana hata pa kulala. Hiyo mitaa ipo. Kila mahali kuna maskini, kila mahali kuna watu wasiojiweza. Wewe ni wa thamani hata kama unapitia ugumu wowote katika jina la Yesu. Kwa Mungu anamwambia Yeremia kwamba kabla hujazaliwa mimi nakufahamu. Nilishakuandaa kuwa mtu fulani. Kabla hujazaliwa nilishakuandaa kuwa mfanyabiashara. Kabla hujazaliwa nilishaamua uje kuwa mwanasheria. Nilishaamua uje kuwa mtu wa uchumi. Nilishaamua uje kuwa mtu wa kitu fulani. Nazungumza na mtu hapa. Haleluya. Kwa hiyo usije ukaishi maisha unayoishi ni ya bahati mbaya. No, yalishaamuliwa. So wewe unaishi kutimiza kile ambacho kilishaamuliwa. Sasa kama Mungu anamwambia Yeremia hivyo, kama Mungu anamwambia Yeremia hivyo, ina maana kumbe hakuna kinachozaliwaga bure. Hakuna kinachokuja duniani kuja kupoteza muda. Hakuna kinachokuja duniani kwa lengo la kuolewa tu. Kuna lengo lingine Mungu amekuumbia mbali na kuolewa. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Kuna kitu Mungu alishakiweka ndani yako mbali na ndoa, mbali na familia, mbali na watoto. Kuna kusudi la Mungu kwa nini uko hapa. Kuna kusudi la Mungu kwa nini uko Dar es Salaam. Kuna kusudi la Mungu kwa nini umetokea familia ya watoto wengi. Yule kijana anaitwa Majaliwa akawa anasema yeye ni mtoto wa 62 kwenye familia yao na bado ana wadogo zake. Ni mtoto wa 62 kwa baba yake na bado ana wadogo zake. Haleluya. Kuna sababu kwa nini umetokea familia hiyo. Kila kitu kina sababu. Mwambie mwenzako kila kitu kina sababu. Mwambie tena kila kitu kina sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kumbe wanadamu wanakuja na vitu kutoka mbinguni. Wanadamu wanakuja na vitu kutoka mbinguni. Na kile unachokuja nacho kutoka mbinguni kinaitwa roho. Ile roho inayotoka kwa Mungu huwa inapokuja duniani, kinachofanyika ni nini? Inapokuja duniani ile roho huwa inakuwa imewekewa vitu. Inakuwa imewekewa vitu. Imewekewa nyota. Hebu kila mtu sema nyota. Roho yako inaposhuka kutoka mbinguni kuja duniani huwa inakuwa imewekewa nyota. Inakuwa na mng'ao. Inakuwa na kitu cha kipekee kinachovuta watu. Ndio maana utajiuliza kwa nini watoto wakizaliwa watu wanakimbilia kwenda kuwaona, watu wanapeleka zawadi. Amekuja na kitu kinachoweza kuwavuta watu. Sasa mtu anapozaliwa, ile nyota anayokuja nayo, ile roho ikija na nyota inaingia ndani ya ule mwili. Haijalishi imekuta ni familia gani uliozaliwa, ile nyota inaingia na ule mwili, ndani ya ule mwili. Watu wanakuona kwa nje, wanakuona wa kawaida, kumbe ndani wewe ni rahisi, hujui. Watu wanakuona wewe ni wa kawaida, kumbe ndani Mungu amekuweka kuwa mtu ambaye sio wa kawaida na wewe hujui. Tena cha ajabu zaidi, Mungu alishachagua kufanya njia hiyo. Mungu hapendi kuambia watu ni wakina nani mapema, kwa sababu watajidai. Utajikuta tu unaishi maisha kama matukio. Leo umekutana huyu, umefika hapo, umeokokea kanisa hili, baada ya siku mbili hiki kimekuwa hivi, unafikiria unaenda tu. Mungu ameficha kitu ndani yako, na hicho kitu pengine hataki kukwambia mapema, kwa sababu ukikijua utajidai. Lakini wewe mwenyewe unajua kabisa, maana mimi kama sio wa kawaida, lakini mbona mimi kama kuna vitu vikubwa viko ndani yangu, natakiwa niwe na magari, niwe na nini, na ukilala unayaona kabisa kipo ndani yako, ila Mungu amekuficha usijue. Pamoja na kwamba Mungu amekuficha usijue, nataka nikutangazia kwamba kesho yako sio ya kawaida, mwana wa Mungu. Kesho yako sio ya kawaida, mwana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa naenda kwenye kiini cha somo. Kama mwanadamu anapokuja Mungu sisi tunapotengeneza miili, Mungu anakuja kuleta roho yake, anaiweka ndani ya ule mwili. Ile roho imekuja Na assignment ya kuwa waziri mkuu. Ile roho imekuja imebeba nyota ya kuwa rais. Ile roho inakuja imebeba nyota ya kuwa mwanasheria. Inaingia kwa mtu hata ambaye haeleweki. Ndio maana utakuja kushangaa, yani Mungu amekosa marais, anaenda kutafuta rais Mwanza, Msukuma. Ndio Mungu alishapanga hivyo. Ile roho inapokuja huwa haichagui familia, haichagui ni kwa mama gani umezaliwa. Unaweza ukatokea kwa mama mlevi, mama mzinzi, unaweza ukatokea kwa mtu wa ovyo, mama mchawi, lakini ile roho ya kichungaji ikaingia ndani ya tumbo lake. Wewe umewekwa kwenye familia yako ili uwe mwokozi wa hiyo familia katika jina la Yesu. Usiangalie wazazi wako wako namna gani, wana madhaifu gani, ila wewe jua nililetwa kwenye familia hii, kuna kusudi Mungu ameniumbia nije kulitenda ndani ya familia hii. Sasa sema ehe, sema ehe. Mtu anapokuja duniani, mtu anapotoka mbinguni akaingia kwenye lile ganda ambalo ni mwili, akaingia ndani ya ule mwili, what is happening? Kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba nyota ya mtu inapotoka mbinguni inashuka kuingia kwa mtoto huwa inaonekana. Naomba unipe sikio lako. Nyota inapotoka kutoka mbinguni inashuka kwa mtu huwa inaonekana. Nyota huwa inaonekana. Mwambie mwenzako nyota huwa inaonekana. Mwambie huwezi kuificha nyota yako. Mwambie tena huwezi kuificha nyota yako. Nyota inapotoka mbinguni inaposhuka kwa mtu huwa inaonekana. Kuna wengine mko hapa, sio hiyo vita unayopitia, sababu ilianzia kwenye nyota ilipoonekana. Naona kama siongei na watu, sijui watu hawapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipe sikio unielewe. Kufunguliwa kwako kupo kwenye kunisikiliza. Ukinisikia kuna kitu Mungu atabadilisha kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa vita ya mwanadamu inaanza wapi? Vita ya mwanadamu, wengi mnafikiria kwamba vita ulionayo imeanza juzi. Wengi huwa mnafikiria vita ulionayo imeanza mwaka jana. Vita ulionayo ilianza tangu ulipozaliwa. Ndio maana wengi shetani alitaka mfe tangu mlipozaliwa. Wengine shetani alitaka kuwaua mkiwa mimba, kwa sababu vita yako ilianza tangu ulipoonekana, tangu ulipozaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anajiuliza vita ilianza tangu nilipozaliwa kivipi? Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya pili, Mathayo sura ya pili tukianzia mstari wa kwanza, inasema hivi: Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki wakafika Yerusalemu, wakasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Hebu sema, tumeiona nyota yake nasi tumekuja kumsujudia. Sema tena, tumeiona nyota yake tumekuja kumsujudia. Okay, kumbe Yesu alipozaliwa tu, Yesu alipozaliwa tu kuna watu walimuona, na hao watu walikuwa wako mbali na yeye. Sikia, siku ulipozaliwa tu kuna watu walikuona. Yawezekana ulizaliwa ukiwa Mwanza, Shinyanga, kuna watu watakuwa walikuwa Tabora, watu walikuwa Musoma, waliiona nyota yako. Wanasema hivi, mamajusi walipoiona nyota yake wakauliza, yuko wapi mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Hebu sema, yuko wapi mfalme wa Wayahudi? Tumeiona nyota yake. Unaona, Yesu anazaliwa tayari watu washamuona kwamba kuna mfalme amekuja. Wewe hujui, wewe uelewi chochote. Listen to me, mtu ulioko hapa, nataka nikwambie hivi, yawezekana unajua ama hujui. Siku ulipozaliwa kuna watu waliona kitu kilichopo ndani yako. Siku ulipozaliwa kuna wachawi waliona ile potential iliyoko ndani yako. Kuna watu waliona ule ukuu uliopo ndani yako, na walipouona ule ukuu wao waliutambua kabla wewe hujajitambua. Nazungumza na mtu hapa, nazungumza na mtu hapa, nazungumza na mtu hapa. Wachawi wanaweza wa kukuona hivi, wana uwezo wa kukuchungulia hivi, wakajua wewe utakuja kuwa nani. Waganga wana uwezo wa kukuangalia hivi, wanajua wewe utakuja kuwa nani baadaye. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hebu sema Yesu nisaidie. Sema tena Yesu nisaidie. Nimesema mtu anapozaliwa, anapokuja duniani huwa anakuja akiwa na nyota yake. Hebu sema nyota yake. Na Mungu hajawahi kuleta duniani kitu ambacho ni useless. Mungu akileta mtu duniani anakuwa amemleta ili kuja kufanya kitu fulani. Ili mradi tu ulizaliwa duniani, kuna kitu Mungu alikuita kuja kukifanya. Apart from kuolewa na kuzaa watoto, kuna kitu Mungu alikuita kuja kukifanya. Unaweza ukaolewa lakini bado kama ni mfanyabiashara utafanya biashara. Unaweza ukaolewa bado kama Mungu alikuleta duniani uwe mwanasheria, utakuwa mwanasheria. Nazungumza na mtu hapa. Nazungumza na mtu hapa. Kwa hiyo hakuna mtu aliyeletwa duniani akawa kopo, kwamba amekuja tu kuja kuangalia tu kuchunguza mazingira tu akakaakaa akatolewa. Uliletwa duniani kwa sababu maalum. Sasa kuna mtu anajiuliza, nililetwa duniani kwa sababu maalum kivipi? Tukaangalia kwa habari ya Yesu. Ukisoma Mathayo sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza inasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Haleluya, haleluya. Yesu anazaliwa, yeye ni mtoto mdogo, pengine amezaliwa hata hajitambui, lakini alipozaliwa tu kuna watu wakaiona nyota yake. Siku ulipozaliwa, nina uhakika kuna watu waliiona nyota yako. Uwe unajua ama ujui, kuna watu waliiona nyota yako. Sasa mamajusi walipoiona wakasema, yuko wapi mfalme? Amezaliwa mfalme wa Wayahudi. Akasema amezaliwa mfalme wa nini? Wayahudi. Kwa mamajusi wanaanza kutuambia, kumbe Yesu alizaliwa ni mfalme, kumbe hatujui. Mbona hawakuambiwa? Wao wamejuaje kwamba kuna mfalme amezaliwa? Mtoto wako anaweza akazaliwa leo, wewe unamuona tu ni wa kawaida, lakini kuna watu wanaweza wakamuona kwa macho mengine, wakajua huyo mtoto wako atakuwa nani. Ndio maana wanamwekea utaila tangu akiwa mdogo ili asifikie lile kusudi. Kwa watu walijua kabisa mamajusi. Ukisoma vizuri kwa Biblia nyingine, version nyingine, mamajusi ni wachawi. Halo, mamajusi kwa Biblia nyingine, kwa Biblia za Kiingereza wanaitwa magicians. Magicians. Magicians ni watu ambao wanajihusisha na mambo ya ushirikina. Ni watu ambao walisoma nyota. Kuna elimu fulani inayohusiana na kusoma nyota za watu. Kwa walitumia elimu ile wakajua kuna mtoto amezaliwa mahali, kuna mtoto amezaliwa Kigoma, kuna mtoto amezaliwa Geita, huyu sio wa kawaida. Sasa wewe hujui, umezaliwa kwenye familia ambayo wewe unaishi ni ya kawaida, unaishi kwamba umekuwa wa kawaida. Sikia nikwambie, vita ya mtu huwa haianzi akiwa mkubwa. Vita ya mtu ilianza tangu siku alipozaliwa. Ndio maana kuna wengine tangu mlipozaliwa mlikuwa mnaumwa. Kuna wengine tangu mlipozaliwa mama yako anakupa historia, anasema wewe, mimi nitaka kukukatia tamaa kwa sababu nilihisi unaenda kufa. Sababu sio ulikuwa unaenda kufa, sababu ni vita uliokuwa umebeba. Na mimi nakutamkia katika chochote ulichokibeba tokea mbinguni, hautokufa kwenye dunia hii ukiwa hujakitimiza katika jina Yesu. Lile kusudi ambalo Mungu alikuumbia akakushusha hapa duniani, utakufa ukiwa umelitenda katika jina Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mamajusi wanauliza, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Nani amewaambia? Hakuna. Lakini wameisoma nini? Nyota yake. Kuna watu wana elimu za kusoma nyota za watu. Kuna watu wana elimu za kusoma nyota za watu. Kuna watu wana maarifa hayo. Ndio maana ukafika mahali mtu akwambia naomba mkono. Kuna watu wengine hawataki hata kupeana mikono kwa sababu wanajua kuna elimu fulani ya kusoma nyota za watu. Ukienda kwenye vyuo vya wenzetu hasa Waislamu, kuna vitu wanafundisha kule, kuna elimu inaitwa elimu ya falak. Kuna vitu wanafundisha huko, kuna elimu ya kusoma nyota za watu. Unaweza kuwa uko hapa, watu wanakujua wewe ni nani, but wewe hujawahi hata kuliishi hicho kitu unachokuja kukifanya duniani, lakini kuna kitu kiko ndani yako na hujawahi kukijua. Leo ninaamuru ukajue nini Mungu alikuitia hapa duniani katika jina Yesu. Nasema tena leo naamuru ukajue nini Mungu alikuitia kuja kufanya duniani katika jina Yesu. Umeona sasa, wanauliza yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Tumeiona nyota yake, tumekuja kumsujudia. Mstari wa 3 inasema Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Hebu sema, mfalme Herode aliposikia kuhusu Yesu kuzaliwa alifadhaika. Alifadhaika kivipi? Mamajusi walipoiona nyota ya Yesu, walipoanza kusema, mfalme akasikia. Mfalme akasikia. Kumbuka mfalme ndiye aliyekuwepo kipindi hicho anatawala. Alafu akasikia watu wanasema kuna mfalme amezaliwa mahali. Hata ungekuwa wewe ungeumia. Kumbuka kwenye familia za kifalme kulikuwa utaratibu huu. Mfalme huwa anazaa wafalme. Mfalme watoto wake, yani yeye akitoka yeye ataingiza moja ya watoto wake. Ilikuwa hairuhusiwi eti mfalme atoke familia hii leo kesho akatokee sehemu nyingine. Sasa Herode aliposikia kwamba Yesu kuna mfalme amezaliwa mahali, Biblia inasema akafadhaika sana. Ina maana akaumia sana. Kuna watu walipoiona nyota yako na wakajua wewe umekuja duniani kuja kuwa nani, walifadhaika sana. Wakasema, oh, tumeisha. Huyu mtu atakuja kuwa kikwazo kwenye ufalme wa Mungu. Huyu mtu atakuja kuwa kikwazo, atatuharibia vitu vingi. Ndio hapo vita yako ilipoanzia. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Biblia inasema hivi, mstari wa 4 inasema akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi na watu, wakatafuta habari kwao Kristo alizaliwa wapi. Baada ya mfalme kusikitika na kulia na kuumia, ina maana nataka kupokonywa ufalme, watoto wangu wasilisi kiti. Akawatuma, akakusanya watu waweze kuuliza huyo Yesu amezaliwa wapi? Naomba mnipelelezee huyo mtu aliyezaliwa ambaye ni mfalme amezaliwa wapi? Nao wakamwambia katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Wakamwambia amezaliwa Bethlehemu ya Uyahudi, ndivyo ilivyoandikwa na nani? Na nabii. Kwa nini walisema hivyo? Kwa sababu Yesu kabla ya kuzaliwa alitabiriwa miaka 700. Kuna mtu anaitwa Isaya alimtabiri Yesu miaka 700 kabla Yesu hajafanyeje? Hajazaliwa. Kwa hiyo Yesu hajaja kuzaliwa kwa bahati mbaya. Miaka 700 kuna mtu alishasema kwamba kuna mtu atazaliwa kupitia bikira, atazaliwa kupitia mwanamke ambaye ni bikira, na huyu mtu atakuja kuwaokoa wanadamu na dhambi zao. Kwa hiyo hawa watu wakapata dondoo kwamba huyo mtu alishaandikwa kwenye vitabu, alishaandikwa kwenye vitabu zamani za kale sana. Alishaandikwa kwenye vitabu zamani za kale. Nani aliyemtabiri Yesu kwamba atakuja kuzaliwa? Anaitwa Isaya, nabii Isaya. Ukisoma Isaya sura ya 7 mstari wa 14 inasema hivi: kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Emmanuel. Emmanuel maana yake ni Mungu pamoja nasi. Hebu sema Mungu pamoja nasi. Kumbe Yesu, huyu mtu aliposema ilichukua miaka 700. Kumbuka hapo kana alionekana nabii wa uongo kwamba huyu mtu ameongea kitu wala hatuoni kikitimia. Isaya aliposema kwa habari ya mambo ya Yesu ilichukua miaka 700. Hebu sema miaka 700 ndipo alichokisema kikatokea vile vile kama alivyosema. Kwa hiyo Herode anatuma watu, anaambia kanitafutieni huyu mtu amezaliwa wapi? Wakamwambia amezaliwa Bethlehemu ya Uyahudi. Kwa nini huko? Anasema ilishaandikwa kwenye vitabu vitakatifu kwamba atakuja kuzaliwa huko. Sasa baada ya hapo, nataka nifupishe kisa. Baada ya hapo, Herode alipopata habari kwamba Yesu yuko sehemu fulani, mpinzani wako yuko sehemu fulani. Sasa Herode hakuwa anajua, yeye alijua kwamba Yesu amezaliwa kuja kuwa mfalme kwa nchi. Kumbuka Herode alijua labda Yesu amekuja kumpokonya kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliposikia mamajusi wanasema kwamba kuna mfalme amezaliwa, walijua kwamba ni mfalme wa nchi. Lakini Yesu hakuzaliwa kuja kuwa mfalme kwenye nchi. Yesu alizaliwa kuja kuwa mfalme katika ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho. Hilo linathibitishwa na Yohana 18:36. Inasema Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama mfalme ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipambania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi, lakini ufalme wangu sio wa hapa. Hebu sema sio wa hapa. Yesu mwenyewe anakuja kuthibitisha, anasema ufalme ambao mimi watu wanafikiria, ufalme sio wa hapa.
Lakini Herode alijua kwamba Yesu amezaliwa aje ampokonye kiti. Sasa baada ya Yesu kuzaliwa na Herode amejua kwamba Yesu amezaliwa mahali fulani, kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni nini? Herode akawaagiza watu, akawaambia nendeni mkapeleleze mahali alipozaliwa, mniletee taarifa. Akawatuma wale mamajusi waende mahali ambapo Yesu amezaliwa ili wamletee taarifa. Lakini yeye alikuwa anawadanganya kwamba mniletee taarifa ili na mimi niende nikamsujudie huyo nani? Huyo mfalme aliyezaliwa. Lakini lengo lake alikuwa hilo. Alitaka ajue Yesu amezaliwa wapi ili aende atume watu waende kumuua. Hebu sema kumuua. Sababu kwa nini walikuwa wanataka kukuua ni kwa sababu ulizaliwa na kitu. Sababu kwa nini walikuwa wanataka kukuangamiza tangu ukiwa mtoto ni kwa sababu ulizaliwa na kitu. Kuna watu wengine tangu utoto wako unapitia mambo mazito. Umekuwa hivi we mwenyewe ujuagi ulikuwa kivipi. Wazazi wako wanajua ni namna gani, ni mzigo gani walipata. Kwa nini unapitia hayo au ulianza kupitia hayo tangu ukiwa mtoto? Sababu ni kile ulichobeba ndani yako. Na mimi nasema hivi, hautokufa mpaka kile ulichobeba kimeweza kuonekana katika jina Yesu. Hautokufa mpaka kile ulichokibeba kimeweza kuonekana katika jina Yesu. Waache wapinge, waache wavuruge, waache waloge, lakini Mungu atakufanikisha katika jina Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Herode sasa akatuma watu kwamba nendeni mkapeleleze yuko wapi huyo mtoto ili nikamsujudie. Lakini wale mamajusi wakiwa wamefika kule kwenda kumwangalia mtoto, Mungu akawatokea usingizini akawaonya wakiwa wamelala. Mungu akawaonya akasema, msirudie njia mliyotokea, msimrudie tena Herode, nendeni njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wewe wanakusumbua, unahangaika nao. Ni swala tu la kumwambia Mungu, watumie maonyo adui zangu kwenye ndoto. Kuna mtu akionywa ndotoni ataamka na kuheshimu. Kuna mtu akionywa ndotoni ataamka na kuheshimu. Kuna mambo Mungu mwenyewe lazima atume malaika wafanye, wakaonye adui zako. Utashangaa wanaanza kukuogopa automatic. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nao walipokwisha kwenda zao, wale mamajusi sasa, baada ya Mungu kuambia msiende huko, rudieni njia nyingine, kwa sababu yule jamaa anataka kumuua mtoto. Alipowaambia waondoke njia nyingine, kumbuka nani huyo? Herode alikuwa anasubiria jibu kutoka kwa mamajusi wamwambie mtoto yuko wapi. Herode aliposubiria akaona hawa watu hawafiki, akajua hapa nimechezewa mchezo. Ndio pale sasa mnasikia ilitolewa sheria waweze kuuawa watoto wote kuanzia miaka 2 hadi 5, hakuna kuacha mtoto. Wakaanza kuua watoto, wanachinja watoto. Kwa nini? Kuna kitu kimoja kimeonekana. Yesu alipoonekana kwamba ni mfalme na wale mamajusi ambapo hawakurudisha jibu, yule Herode akatuma wanajeshi, akatuma watu wake waende kuua kila mtoto. Kwa nini walituma waende kuua kila mtoto? Walitaka waue kila mtoto kwa sababu walihisi kwamba tukiangamiza hawa watoto wadogo tunaweza tukampata na yule ambaye amezaliwa kuja kupokonya kiti changu. Mimi nasema hivi, waache waue wengine, waache wateketeze wengine. Kama Mungu alikuweka kwa kusudi fulani, hakuna atakayezuia kusudi lako. Hakuna atakayezuia ile mzigo ambao Mungu aliweka ndani yako. Hakuna atakayezuia ule mpango wa ndoa ambao Mungu aliweka ndani yako. Hakuna atakayezuia ile biashara ambayo Mungu aliweka ndani yako. Waache wazuie, waue biashara za wengine, ila sio zako katika jina Yesu. Nazungumza na mtu hapa. Inasema nao walipokwisha kwenda zao, ambao ni nani hao? Mamajusi. Tazama, malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto. Hiyo ni Mathayo 2 mstari wa 13. Inasema nao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Hebu sema, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto ili amwangamize. Wangapi ambao labda katika kuzaliwa kwao waliambiwa na wazazi wao, wewe ulitaka kufa? Yaani mzazi wako alifika mahali kama alitaka kukatia tamaa, Utoto wako ulikuwa wa shida. Au wengine kati yenu ambao mlizaa watoto ambao ulihisi kabisa huyu mtoto hatomaliza hata miaka 2 tangu akiwa mdogo. Nyosha tu mkono. Nyosha tu mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo vita haikuja kwa sababu wanataka tu kukuua ili wafaidike. Walikuwa wanakuja kuua kilichopo ndani yako. Ndio maana leo nimekuja na somo linalosema sababu ya vita yako ni kile ulichobeba ndani yako. Umenisikia Wakusale? Sababu ya vita yako ni kile ulichobeba ndani yako. Watu hawashambuliagi kitu kisichokuwa na kitu. Hey, ukimwona mtu yoyote, listen to me. Hawa mabinti mnaoona wanajiuza, hawa watu ambao unaona wamepangana Sinza wanajiuza. Of course kwetu sisi wanadamu tunawadharau, tunaona kwamba ni vitu vya hovyo. Au watu ambao wamepotea, wanavuta, wanakunywa mapombe ovyo, wamekuwa mateja, vitu vya ajabu ajabu. Kwenye macho yetu sisi tunaona kwamba wale watu wamepotea. Listen to me. Mpaka unaona wale watu wako vile, sababu ni kwamba shetani hataki hao wale watu wajitambue. Na wakijitambua wale watu watakuja kuleta mapinduzi makubwa. Ndio maana anafanya vyovyote kuwawekea vitu vingine ili wafe nje ya ndoto zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hakuna mtu Mungu alimuumbia ndoto ya kuja kuwa mlevi, ya kuja kuwa mvuta bangi afe na mapafu. Hakuna mtu ambaye Mungu alimuumbia ndoto ya kuja kutumia vitu vimuue ini lake. Mungu hakufanya kitu kama hicho. Unakuja gundua ni mpango wa shetani kuua maono ya watu. Kwa hiyo yule mlevi unayemuona leo anakunywa pombe, yule mtu yule ana kitu kikubwa sana kiko ndani yake. Sasa shetani hataki kile kitu kionekane, ndio maana amepanda akili ya kunywa pombe. Yule mtu unayemuona hafai, yule anaye unaona anaumwaumwa sana, kuna kitu kiko ndani yake. Shetani anajitahidi angalau hata amzofishe kwa magonjwa ili afe kabla ya wakati wake, kwa sababu shetani anajua nitacheza na majira ya ganda la nje. Wewe roho yako inaishi milele, lakini mwili wako una garantia, una siku zake, kwamba ninamtesa ili azikwe kabla ya wakati. Mimi nasema hivi, haijalishi wametuma kitu gani, wameongea kitu gani, wameloga kwa namna gani, hawatokuua kabla ya wakati wako, hawatokumaliza kabla ya wakati wako, hawatokumaliza kabla ya wakati wako. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kile nilichokibeba kitatimia tu, kitatimia tu. Haijalishi ni kwa muda gani, haijalishi ni kwa nyakati gani, lakini lazima kitimie kwa jina la Yesu. Sema ninaumba, lazima kitimie, lazima kitimie. Sema maono yangu lazima yatimie, biashara zangu lazima zitimie, kampuni zangu lazima zitimie, afya yangu lazima itimie. Sema sitokufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Mchapie Yesu makofi. Zaburi inasema sitokufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Hautokufa bali utaishi ili uyatimize makusudi aliyokuumbia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukimwona mtu leo anafanya vitu vya ajabu ajabu, sio kwamba yule mtu ni mbaya, ni mwema kabisa. Hakuna mwanadamu mbaya, hakuna mwanadamu mbaya, wote ni wema. Kilichowabadilisha mle ndani ni vita. Shetani hataki wajitambue ni wakina nani. Shetani hataki wajitambue ni wakina nani. Ndio maana mimi ninapoona mtu ni mlevi, ni mzinzi, ni nini, of course mimi nampenda tu. Namsikitikia tu kwa sababu anapoteza muda, lakini nampenda kwa sababu najua huyu mtu ana kitu kikubwa sana. Watu wote wenye vitu ndio huwa wanapingwa. So kama haupitii vita ni ishara ya kwamba hauna kitu chochote. You are useless. Kama hupitii vita ni ishara kwamba you are useless. So vita unayopitia inaniakisi, inanionyesha katika kioo kwamba kuna kitu kikubwa kiko ndani yako. Adui zako hawataki kionekane. Adui zako hawataki kidhihirike. Ndio maana wanapambana juu chini uishi maisha mengine ambayo sio Mungu alikupangia. Baada ya ibada hii, kila uliyepangiwa na Mungu maisha yako utayaendea hayo maisha katika jina la Yesu. Baada ya ibada hii, kila uliyepangiwa na Mungu kuwa mahali pako utaenda mahali pako katika jina la Yesu. Chochote walichokiweka ili kukua kabla ya wakati, hicho kitawarudia wao katika ibada hii katika jina la Yesu. Anasema walipokwisha kwenda zao, malaika wa Bwana akamwonya Yusufu kwenye ndoto, ondoka umchukue mtoto, mkimbilie Misri, mkimbize Misri. Herode anataka kumuua mtoto. Herode anataka kufanyeje? Kumuua mtoto. Unaona, kumbe Yesu hajaanza kupingwa Akiwa anatenda miujiza. Yesu ameanza kupingwa tangu siku alizaliwa. Kwa hiyo wewe upinzani wako hujaanza baada ya kuanza kufeli shule. Upinzani wako hujaanza baada ya kukosa mtoto. Upinzani wako ulianza tangu ulipozaliwa. Kwa sababu adui alitarajia tangu ulipozaliwa akumalize. Lakini kwa neema na rehema za Mungu mpaka leo unaishi. Nadhani ni moja kati ya muujiza ambao unamshangaza adui zako. Wanasema huyu mtu tulishammaliza. Kuna wengine wanasema walishakuzika kabisa. Kwa nini bado anaishi? Hakuna wa kukuua mpaka Mungu ameamua katika jina la Yesu. Mimi nasema hakuna wa kukuua mpaka kusudi alilokuumbia Mungu limetimia. Kwa hiyo shida sio kwamba leo ninapitia vita ya kukosa mtoto, tumbo langu halifunguki. Shida sio tumbo. Shida ni kwamba wanajua. Wewe fuatilia hata kwenye Biblia vizuri. Wote ambao walipitia matatizo ya kutokuzaa mapema walikuwa wamebeba watoto ambao sio wa kawaida. Umebeba mtoto rahisi, afu umetokea familia ya kimaskini, afu umembeba Magufuli. Unafikia ni rahisi tu wachawi wataruhusu azaliwe? Unafikia ni rahisi? Watajitahidi kulifunga tumbo, watajitahidi kukuzuia, watajitahidi hata kukufarakanisha usiolewe. Kuna watu leo hawaolewi. Shida sio kwa sababu yule mtu labda ana maloo mengine, hawaolewi kwa sababu wachawi wanajua akiolewa ndio chanzo cha mafanikio yake, akioa ndio chanzo cha mabadiliko yake. Kwa hiyo wameweka zuio hapo, wanaleta kila sababu, wanamfanya kila sababu. Kama vijana wengi wa leo, kimfata tu bila sababu, natafuta maisha, tafuta maisha. Miaka 40 50 bado anatafuta maisha. Hii dunia hii imebadilika, hii sio kama ya zamani. Wazazi wetu wa zamani walikuwa wanakula vyakula vizuri. Una miaka 50 eti bado unatafuta maisha eti ndio uoe. Wewe unapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Fuatilia vizuri, kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo umri wa watu wa kuishi unapungua. Zamani watu walikuwa wanaishi miaka 1000. Baada ya dhambi ya gharika ya Nuhu na gharika ya Nuhu, Mungu akapunguza, akasema wataishi miaka 120. Miaka 120. Lakini sio wote wanafikisha hiyo miaka. Wengi wanaishia kwenye 70, 80. Ukiona mtu ana 90 siku hizi, 82, hata 60 na ngapi, mpongeze sana. Leo ukienda wale unakuta mitaa ya Manzese, mitaa ya Manzese wapi Temeke, unakutana na mtu ana miaka 50 na kazeeka isivyokuwa kawaida. We mwenyewe unajua kuna watu ulisoma nao shule, ukirudi leo kijijini kule ukawaangalia, unaweza ukakaa chini ukasema shikamoo, kumbe ni mtu ambaye mlisoma naye darasa moja. Wamezeeka. Nyakati zinavyozidi kwenda na maovu yanavyozidi kuzidi, ndivyo Mungu anavyofupisha umri wa watu kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakampangia Yesu nini? Mabaya. Lakini Mungu akamwambia Yusufu katika ndoto, akamwambia mchukue mtoto kwa maana adui anatafuta ili afanyeje? Amuue. Sikia, naomba uwe makini sana na ndoto zako. Kuna kitu Mungu anaweza akaja kukwambia ukiwa umelala. Usije ukafikiria ni ndoto za makande, kizingatie. Anaweza tu akakwambia achana kufanya biashara na yule mtu, atakudhulumu. Wewe usianze kusema sidhani, mbona namwamini. Fuata neno alilosema Mungu. Mungu anaujua mwanzo kabla ya mwisho. Mungu anaujua mwisho kabla ya mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine mnajutia leo kwa sababu Mungu aliwatumia onyo. Alikutumia onyo wewe ukasema labda tu wasiwasi wangu. Mungu anakutumia onyo kabisa. Achana na mtu yule, unasema labda wasiwasi wangu. Baada ya kupigwa na kuumizwa, kilichotokea ni majuto, ni mjukuu. Wengi Mungu huwa anawaonya sana. Kuna watu ambao walikuwa wanacheza kamari siku za nyuma. Na mimi nakumbuka nishawahi kupigwa ada. Nilikuwa naenda shuleni nimepigwa ada yote. Nikatembea kwa mguu kilomita za kufa mtu. Ada nzima nimeenda kucheza kamari ya kuzungusha. Weka hapa, ukishinda mnachukua 75,000 na huyu. Nikasema mbona kama hapa hela inapatikana kiurahisi. Wewe unataka vya bure, inapatikana kiurahisi. Nilipigwa hela yote. Sijui hata ilitokeaga nini. Lakini Mungu alinionya mapema, nilikoseshwa amani. Nikalazimisha kwa sababu ya pesa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo kilichomleta Yesu duniani haikuwa kuwa mfalme. Herode alikuwa anamtafuta Yesu amuue kwa sababu alijua Yesu ni mfalme, anakuja kupokonya ufalme wa nani? Wa Herode. Lakini kilichomleta Yesu duniani hakikuwa kuwa ufalme. Nimekwambia kila aliyezaliwa duniani kuna kitu amekuja kukifanya. Yesu alikuja duniani kuja kuwa nani? Biblia inasema Yesu aliletwa duniani ili kuwaokoa watu na dhambi zao. Hilo ndio lilikuwa jukumu lake. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 21. Inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Sasa ingekuwa mbongo hapa asingeelewa kitu. Eti nataka kukuchumbia, nimekuchumbia, naelekea kukuoa, afu ghafla nakuta una mimba, alafu unaniambia ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mbongo anaelewa kweli hapa? Anasema naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitaki kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana. Hebu sema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hebu sema, nawe utazaa mwana, utamwita jina lake Yesu, yeye atawaokoa watu na dhambi zao. Kwa hiyo unaona kumbe Yesu alipotoka kutoka mbinguni kuja duniani, alikuja na assignment ya kuja kuwaokoa watu na nini? Na dhambi zao. Hicho ndo kilichomleta. Muulize jirani yako, wewe nini kilikuleta duniani? Mwambie Mungu alishawahi kukuambia nini kimekuleta? Haleluya. Kwa hiyo Yesu aliletwa duniani kuja kuwaokoa watu na nini? Na dhambi zao. Hiyo ndio assignment. Sikia, Mungu akikuleta duniani, mengine hayo utazunguka sana. The reason why, kwa nini leo mimi na wewe tumekutana, yamkini kesho tukaachana, nikaenda sehemu nyingine. Kadri maisha yanavyoendelea, mzunguko unavyoendelea, ndio vile wewe unaelekea kutimiza kusudi lako. Na kusudi la mtu likitimia duniani huwa anakufa. Yesu alipotimiza kusudi lake la kuja kuokoa watu na dhambi zao akiwa na miaka 33 alikufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi lako likitimia hata kama una miaka 15, ni nyie huku tu duniani ndio mnasema bora angekufa mtu mzima. Sasa mtoto kama huyu, kusudi lako likitimia unakufa. Ndiyo Mungu alishapanga. Kwa nini uko hai mpaka leo? Kuna kitu bado kijatimia. Niamini mimi, ukitimiza hicho kitu mama yangu unaenda. Ukitimiza hicho kitu Mungu sijui atafanya namna gani, unaenda. Kwa kusudi la Yesu kuja duniani ni kuja kuwaokoa watu na dhambi zao. Anasema nawe utazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Unaona, malaika anatoa ujumbe mapema, anamwambia mama nini mapema. Kuna watu hapa mlipozaa watoto eti unaenda kumwambia ba mkubwa atafute jina la mtoto. Ni makosa makubwa sana. Wazazi wengi mmesababisha watoto wenu wameharibikiwa kwa sababu unaangalia hapa, kumbe kabla mtoto hajazaliwa ulitakiwa umuombe Mungu akupe jina la huyo mtoto. Huyo mtoto alivyokuja duniani alikuja na jina lake kutokea mbinguni. Ni jina lipi? Unaona hata Samson akiwa hajazaliwa, Biblia inasema Mungu akamwambia yule mwanamke na Manoa akamwambia kwamba mtazaa mtoto na huyu mtoto jina lake mtamuita Samson, na sharti msimkate hizo nywele, msimnyoe nywele zake. Mtoto anazaliwa na jina lake limetoka. Eti wewe unasubiri mtoto azaliwe ndipo mnaanza kuulizana pale, hivi huyu komwe kama la huyu amefanana na shangazi yake wa Korogwe, tumuite nani? Tumuite fulani. Mnaanza kukadiria majina, mnatafuta majina. Unatafuta mtu akutafutie jina, unajikuta umemwita mtoto jina lake tofauti na wewe una jina tofauti. Ndio sababu kwa nini watu wengi duniani ni maskini, hawaendelei, ni kwa sababu wengine wamefungwa na majina. Sikia, kama jina lako unaloitwa sio jina ambalo linatambulika mbinguni, baraka zako haziji kukufikia, zinakuwa zinakukwepa. Yakobo alipokuwa anaitwa Yakobo, Mambo yake yalikuwa yaendi. Siku alipokutana na malaika, malaika akamng'ang'ania malaika, mimi sikuachii mpaka unibariki. Alikuwa anagombana naye. Akamwambia sikuachii, niachie, sikuachii. Malaika mpaka akamtengua upaja. Ndio maana mpaka leo Waisraeli hawalagi nyama ya paja, hawalagi paja kwa sababu wanaamini babu walimtengua babu kwenye kugombana na malaika. Sasa Yakobo anaambiwa, anasema kwamba mimi sikuachii mpaka unibariki. Malaika anamuuliza, kwani jina lako unaitwa nani? Akamwambia anaitwa Yakobo. Malaika akasema hapo umefeli. Wewe hizo baraka unazozitaka uzipati. Hizo baraka unazozitaka uzipati kwa sababu jina lako halifanani na jina ambalo Mungu anakutambua. Kuanzia leo hautoitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Alipomwambia tu kuanzia leo utaitwa Israeli, ndipo pale jamaa maisha yake yalibadilika. Kuna watu shida kwenye maisha yenu zimeanzia kwenye majina. Jina ambalo ulipewa na wazazi ni jina la mizimu. Jina ulilopewa na wazazi ni majina ya ajabu ajabu ambayo Mungu hayatambui. Yale majina yanazuia mafanikio yako. Ushawahi kujiuliza kwa nini wasanii au waimbaji wa kimuziki, kwa nini wakianza kuimba wanabadilisha majina yao? Kwa nini mtu anaitwa Nasibu Abduli alipoanza kuimba akajiita Diamond Platnumz? Kwa nini atoke huko afu ajiite jina lingine? Jina linakutambulisha. Ukijiita jina la ovyo, jina linaweza kusababisha uwe tajiri. Wewe ulishawahi kwenda benki ukasikia eti ni mkurugenzi wa benki anaitwa Maria Tabu? Ushawahi kwenda benki ukakuta mkurugenzi wa benki anaitwa sijui anaitwa Sikujua? Hakunaga vitu kama hivyo. Hakunaga vitu kama hivyo. Jina ulilonalo linakutambulisha mahali. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, naomba unisaidie kujua jina langu la rohoni. Kujua jina langu la rohoni. Hata mimi siku moja Mungu amenifuata. Nipo kwenye maombi. Siku zote mimi jina langu ambalo nilipewa na wazazi naitwa Gamalieli. Gamalieli. Si wazazi walisoma Biblia, walisoma tu Biblia, nadhani kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 nadhani. Wakamkuta mtu anaitwa Gamalieli, wakanitwika hilo jina. Wakanitwika. Siku zote mimi nimekaa shuleni naitwa Gamalieli, nalitumia. Nilipoanza tu huduma tu Mungu akaja kuniambia hilo sio jina lako. Mimi nikasema hapana, mimi nitajitaja jina. Akanambia hilo sio jina lako. Nikamwambia siwezi kuchukua jina lingine. Mambo yangu yalikuwa yafunguki. Nilipomwambia Mungu sasa jina langu linaitwaje? Akanambia jina lako naitwa Isaya. Nikasema hapana, sikubali. Naomba unithibitishie kama naitwa Isaya. Ninatoka hapa ninaenda Mbagala kwa babu. Nikifika kwa babu akianza kunihubiria kitabu cha kwanza kusoma asome cha Isaya, ndipo nitaamini. Nikampigia babu, babu hey, nakuja kukutembelea, karibu mjukuu wangu. Nilipofika kwa babu akasema sasa somo la leo inaitwa sijui nini, alisema lile somo. Alafu akasema kitabu cha kwanza tutafungua Isaya sijui alisema sijui Isaya 60 mstari wa ngapi. Pale pale nikabaki hoi. Mungu akawa ananithibitishia kwamba jina lako ni Isaya. Nilipobadilisha jina nikachukua lile jina la Isaya, kuna vitu ndio vilianza kufunguka pale. Kuna mambo ndio yaliondoka pale. Listen to me. Hata kama una umri mrefu kiasi gani, mwambie Mungu, naomba unionyeshe jina langu. Ukilipata jina lako, maisha yako yanabadilika. Kuna vitu vitabadilika. Kuna mambo unayapitia sio ya kwako. Kuna vitu ambavyo vinakuja vinaenda kwa Lea, lakini sio vya Lea, vinakuja kwako kwa sababu wewe ulitakiwa uitwe Lea. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akufunulie jina lako katika jina la Yesu. Wangapi wanatamani Mungu awape majina yao? Awaambie jina lako unaitwa nani? Mungu akufunulie jina lako katika jina la Yesu. Wewe ushawahi kusikia mfanyakazi wa benki anaitwa eti Sikujua? Anaitwa Shida. Wazazi wa vijijini, anamwita mtoto Shida, Mali ya Tabu, Bahati. Bora hata Bahati anaweza kuwa bahati mbaya au nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazazi msite watoto majina ya ajabu. Yaani umepitia mateso, umebeba mimba ya jitu limekukataa, alafu mtoto anapozaliwa sio unaamua kutengeneza mazingira kama baba yake linikataa. Eti anasema anaamua kumuita mtoto eti cha nini sijui. Cha usiku. Cha usiku eti alizaliwa. Watu wa Mungu, muombe Mungu akupe jina kabla mtoto hajazaliwa. Mungu huwa anatoaga majina. Na ukimwita mtoto jina lake, nikwambie mambo yake yataenda hivi.
Katika hatima yake. Kwa hiyo tunakuja kuangalia kumbe Yesu alitabiriwa kwamba atazaliwa naye atakuwa Mwokozi, ataokoa watu na dhambi zao. Kuna mtu mwingine anajiuliza, kwa kumbe Yesu alikuja akiwa watu wakawa wanaelewa. Mungu aliamua aseme mapema kwamba huyu mtoto umemzaa leo, huyu mtoto atakuwa dokta. Alafu wewe unang'ang'aniza mtoto akasome awe mwalimu wa shule ya msingi C. Wazazi wako hivyo. Wazazi wengi wamezaa watoto, wamewasomesha kwenye mazingira magumu, wanaamua kumtwika mtoto mzigo, wasema basi tumetumia ng'ombe nyingi, kasomea hata ualimu. Ndio unakuta litoto ni mwalimu afu hapendi kazi anayoifanya. Moja kati ya dalili kwamba wewe ukuitwa kufanya unachokifanya ni haufurahii mahali ulipo, haufurahii kazi unayoifanya. Kuna trafiki mmoja nampenda sana, huwa namkutaga barabara za nani kule. Yaani ukimkuta barabarani anafurahisha sana ule trafiki. Unajua kabisa huyu mtu anafurahia kazi anayoifanya. Ukimkuta mtu kama ni dokta, yani nakwambia wewe haukuumbwa kuwa dokta, ndio maana unasema mimi nishike kidonda cha mtu, nishike usaa, labda dunia ishuke. Siwezi kushika. Huwezi kushika kwa sababu sio dokta. Lakini aliyeumbwa kuwa dokta, yani anaposhika vidonda anaona ni big bomb. Bwana Yesu asifiwe sana. Anavifurahia. Aliyeumbwa kuwa dokta anapozalisha watu anafurahia. Yeye anaona kwamba ni kitu kizuri kwa sababu ni sehemu yake. Ni sehemu yake. Ukiwa ufurahii hicho kitu sio sehemu yako. Ya unafanya biashara kila siku unasikitika, unanungunika, sio sehemu yako. Pengine umeitwa kuwa conductor. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Yesu aliitwa kuwa nani? Kuwaokoa watu na dhambi zao. Nimalizie au katika kitabu cha Luka, Luka sura ya 2 mstari wa 6 na kuendelea, inasema ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaliwa zikatimia, akamzaa mwanae kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika holi la kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Hebu sema hawakupata nafasi katika nyumba za wageni. Wengi hapa nataka niwafungue kitu ambacho hamkijui. Wengi hapa mlishadanganywaga kwamba Yesu alipozaliwa alizaliwa kwenye holi la ng'ombe. Wangapi wanajua hivyo kwamba Yesu alizaliwa kwenye holi la ng'ombe? Nionyeshe ni wapi ambapo pameandikwa Yesu alizaliwa kwenye holi la ng'ombe. Yesu hakuzaliwa kwenye holi la ng'ombe. Biblia inasema baada ya kuzaliwa alilazwa. Haleluya. Hebu tofautisha kulazwa na baada na kuzaliwa. Haijasema Yesu baada ya kuzaliwa kwenye holi, alisema baada ya kuzaliwa akalazwa kwenye holi la ng'ombe. Sasa tumekuta mnaigiza na movie makanisani eti mmeweka holi. Amezaliwa. Soma vizuri Biblia usije ukadanganywa. Yesu hakuzaliwa kwenye holi la ng'ombe. Mahali alipozaliwa Yesu palifichwa. Kwa sababu Mungu anajua wanadamu wana mambo ya kijinga. Pangekuwepo mpaka leo watu wangekuwa wanaenda kuomba pajibiwe, tujibu maombi yetu. Ndio maana kuna vitu Mungu aliamua kuvificha. Haleluya. Na katika nchi ile walikuwepo wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'alia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nimewaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo. Hebu amesema amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi ndiyo Kristo. Siku Yesu anazaliwa, malaika wakawatokea watu walikuwa wanachunga kondoo mahali, wakawa wanafurahi. Malaika walikuwa wanafurahi. Mtoto anapozaliwa malaika huwa wanafurahi. Kwa nini wanafurahi? Malaika huwa wanapata tenda. Nitakufundisha siku nyingine. Malaika huwa wanapata tenda mwanadamu akizaliwa. Ni tenda gani? Malaika anaajiliwa kutembea na mtu, kwa sababu kila mtu aliyezaliwa duniani ana malaika wake. Kuna malaika anaitwa guardian angel. Mungu anakupa yule malaika, anakuwa anatembea na wewe, na yule malaika huwa anafanana na wewe. Wangapi mlishawahi kuota ndoto unajiona uko msituni, alafu unatembea msituni, hauoni mwisho, haujui njia pa kutokea? Muda mwingine sio wewe, yule ni malaika wako. Mungu anakuonyesha kwamba malaika wako amezuiliwa, na malaika wako akizuiliwa, wewe huwezi kupenya.
Yule malaika ndiye anakuongoza wewe, anakuonyesha njia. Yule malaika ndiye anakuletea watu. Yule malaika ndiye anakupeleka kwa mchumba wako, anakuonyesha mchumba wako halisi. Yule malaika ndiye anakupeleka mji wa kuishi. Nazungumza na mtu hapa. Kila mtu na malaika wako, ila anaweza akakamatwa akazuiwa. Yule malaika ndiye anakupa kile mnachokiita machale. Yaani umekaa hapa sijui feni inazunguka, afu ghafla ukasikia tu ndani yako urudi nyuma. Ulivyorudi nyuma feni ikatoka juu ya bati ikadondoka. Alafu nasema nina machale kweli. Yeah. Yaani nilivyorudi tu nyuma feni ikadondoka. Yaani huwa nina machale, sio machale. Malaika alikwambia rudi nyuma, ila hukuweza kumuelewa. Ulisikia tu msukumo urudi nyuma. Ulitaka kupanda gari fulani ukagairi ukapanda lingine, afu lile ulilotaka kupanda ukakuta mbele limepinduka. Unasema nitaka kupanda ili gari, nikasikia tu nishuke. Sio kwamba ulisikia ushuke. Kuna malaika anayetembeaga na wewe alikwambia shuka, kwa sababu kule kuna mauti. Na mimi ninaamuru malaika aliyetumwa kwa ajili yako asije akakamatwa mahali popote katika jina la Yesu. Utaongozwa katika njia zako, utaongozwa katika safari yako. Popote utakaposafiri atakufikisha salama kwa jina la Yesu. Huyu malaika sasa, guardian angel, ukipata nafasi utamgugo, utajua. Huyu guardian angel ndio pale mnasikiaga kuna ajali imetokea, wamekufa watu 30 na msukuma mmoja. Wamekufa watu 30 na mkuria mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Au msukuma mmoja. Wamekufa watu 50 na Wamasai wawili. Kwa nini watu wasemaga wamekufa watu afu na msukuma mmoja? Sasa mkisikiaga ajali imetokea kubwa au mbaya, mjawahi kusikia kwamba kuna watu ajali imetokea lakini yeye wanamkuta yuko vizuri tu? Mshaisikia hao watu? Ajali gari imepinduka, watu wamekatika viungo, lakini yeye wanamkuta tu nje, wanasema wewe vipi? Mimi sielewi. Kwa nini haelewi? Wakati ajali inatokea, yule malaika wake alimnyofoa akamweka nje, au alimlinda asije akapatwa na mabaya. Ninaamuru malaika wako akakulinde kwa jina la Yesu. Wakikutumia mabaya yakakwame mbele yako katika jina la Yesu, hayatokupata, malaika atayapangua mbele yako katika jina la Yesu. Mungu ametupa ulinzi wa ajabu, tunatembea na viumbe vyake. Sasa ni wewe tu huvijui. Haleluya. Kwa hiyo unaona kumbe ahadi inatolewa kwamba amezaliwa mwokozi wa watu. Kwa hiyo Yesu alizaliwa kuwa mwokozi wa watu. Mwambie mwenzako, umezaliwa kuwa nani? Umezaliwa kuwa nani Bwana? Mwambie kuoa au kuolewa hilo ni kitu kidogo tu. Mbali na hayo unafanya nini duniani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nipo hapa kukuambia kwamba mbali na ndoa, kama kuna kitu Mungu aliweka ndani yako, hebu anza kukifanyia kazi, usikiache kife. Natamka tena, usikiache kife. Kama Mungu alikupa biashara, hata kama umeolewa, omba ruhusa tu kwa mume wako ili muwe na maelewano mazuri. Mwambie niruhusu niendelee na biashara, usiache ife. Kuna watu Mungu amewaweka nyuma yako, watafanikiwa kupitia wewe. Unapokuwa ufanyi hilo jambo, unawachelewesha na wengine. Fanikiwa ili wengine wafanikiwe kupitia wewe. Haleluya. Mambo ya kimungu ni kwamba kuna mtu anatakiwa afanyike mgongo, wengine wapite juu. Ndivyo Mungu alishapanga. Ndivyo Mungu alishapanga. Watoto wa kwanza mpo? Kama kuna mtoto wa kwanza kwao hapa, nyosha mkono. Kwenye familia uliotoka, watoto wa kwanza mpo? Haleluya. Kuna kazi ya kufanya. Kuwa role model sio tu kwamba cheo ni kaka. Lazima ndugu zako kuna kitu wakione mbele yako. Ndio maana mtoto wa kwanza akiwa amefeli au kuna mambo yameharibika, kuna uwezekano wanaomfuata nyuma wakaharibikiwa. Kwa wewe wa kwanza ukiwa vizuri, wadogo zako wanapita vizuri. Na mimi naamuru neema ya kuwa vizuri ikakufuate katika jina la Yesu. Neema ya kuwa vizuri ikakufuate katika jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kile kilichopo ndani yangu lazima kionekane. Sema kile kilichopo ndani yangu lazima kidhihirike. Sema haijalishi ni muda gani, haijalishi ni kipindi gani, ninaamuru kile kilicho ndani yangu kianze kuonekana katika jina la Yesu. Hebu kwa dakika mbili ukiwa hapo hapo ukiwa umekaa, nataka uombe ombi hili ukiwa umekaa, tumalize. Nataka uombe ombi hili, mwambie Bwana Yesu, naomba unisaidie kile ambacho kiko ndani yangu nikijue, na naomba unisaidie Kujua kile ambacho ulinipa. Alafu baada ya kumwambia akwambie kile alichokupa tangu ulipozaliwa, mwambie, kwa sababu somo la leo linasema ni sababu ya vita yako ni kile ulichokibeba ndani yako. Mwambie ni kitu gani ambacho nimebeba kinachosababisha mimi nashambuliwa. Ni kitu gani ambacho nimebeba kinachosababisha mimi nashambuliwa? Kwa sababu huwa hawashambulii mti usio na matunda. Kuna tunda unalo. Pengine wewe ni mwanasiasa hujui. Pengine ni mwanasiasa hujui. Wakati huu watu wako bungeni, wewe umekaa. Ukitaka ujue ni mwanasiasa, una mdomo sana. Mwanasiasa siku zote huwa na mdomo sana. Of course mwanamke na mwanaume kisayansi, mwanamke kwa siku anatakiwa azungumze maneno kama 7,000. Kawaida ndio analizika. Mwanamke asipozungumza maneno hayo atapata shida. Mwanaume ana kiwango chake cha maneno. Lakini kuna wengine Mungu alikumba kuwa mwanasiasa. Ndio maana unajitahidi kuitumia siasa nyumbani. Unalopoka sana, kumbe wewe utakiwa uwe bungeni na ujui. Mwambie Mungu nisaidie kujijua mimi ni nani. Hebu omba hilo ombi. Mwambie Mungu nisaidie kujijua mimi ni nani. Nisaidie kujijua mimi ni nani. Nisaidie kujijua mimi ni nani. Omba hilo ombi kwa dakika moja. Omba ombi hilo kwa dakika moja. Na akikusaidia utaenda hiyo sehemu yako katika jina Yesu. Baba, katika jina Yesu. Omba hilo ombi kwa dakika moja. Omba, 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 omba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako kama ulivyotoa neno lako siku ya leo. Tunaomba ukazidi kutufunulia ile siri juu ya maisha yangu, ile siri juu ya maisha yangu, ile siri ya kitu ambacho nimekibeba ndani ya moyo wangu. Ninaomba unifungulie tena, ninaomba unifungulie tena. Nimekuja mbele yangu, wewe uliye ngome yangu, wewe uliye mfinyanzi wa maisha yangu. Naomba ufunue ile siri iliyofichwa na adui. Naomba ufunue kile kitu nilichokibeba ndani ya moyo wangu. Baba, ninaomba unisaidie. Yesu, ninaomba unikumbuke kama neno lako lilolitoa katika ibada ya leo, nami ukanisaidie.
Katika jina la Yesu. Hebu gawa sadaka nani bahasha za sadaka. Gawa sadaka nani bahasha za sadaka. Leo nataka kila ambacho kimesababisha unapingwa kiweze kuzuilika katika jina la Yesu. Kuna wengine mnapingwa kuingia kwenye ndoa kwa sababu shetani anajua ukipata ndoa ndipo utafanikiwa. Mungu Bwana ni wa ajabu. Wakati wewe unawaza kwamba nifanikiwe ndio nioe au ndipo niolewe, na Mungu naye amekupangia uolewe au uoe ndio ufanikiwe. Wakati wewe unapanga kwamba nifanye hiki ndio nifanye hiki, na Mungu anakufanyia ufanye hiki ndio ufanye hiki. Nataka leo kijulikane. Nataka leo kijulikane. Shika sadaka yako. Sema asante Yesu kwa ajili ya sadaka hii. Sema ninaibariki, ninaitia wakfu mbele zako. Sema kupitia sadaka hii ninaomba Mungu, sababu ya vita yangu, kama kuna kitu ndani yangu naomba nikijue, naomba nikijue. Sema yoyote yule aliyeshambulia maisha yangu kwa sababu ya kile nilichobeba, naomba leo Bwana akanyamazishwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Unaweza kukusanya sadaka alafu utanyenyuka mahali ulipo niweze kukuombea tuondoke. Siku hizi giza linawahi kuingia saa moja hata haijafika kuna giza. Ha? Au tuko Burundi? Saa moja, saa 12 eti bado kuna giza. Tusaidie kusimama mahali ulipo. Utakasimama, angalia, kuwa makini na huo waya tu hapo. Usiuzime. Mwenye shida ya miguu wewe unaweza kukaa tu. Nyosha mikono yako juu. Sema Baba wa mbinguni. Sema katika jina la Yesu. Sema kila vita iliyo kwenye maisha yangu. Sema kila vita iliyo kwenye maisha yangu kwa sababu ya kile kitu nilichobeba ndani yangu. Sema ninaamuru kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema enyi maadui mliopiga maisha yangu kwa sababu ya kile kitu, mliovamia maisha yangu kwa sababu ya ule ukuu nilioubeba, kwa sababu ya kile kitu nilichokibeba. Sema kwa jina la Yesu, ninaamuru kuanzia leo, achieni maisha yangu, achieni afya yangu, achieni afya yangu.
Sema nakataa magonjwa, nakataa magonjwa, nakataa magonjwa, nakataa magonjwa, nakataa mikosi, nakataa balaa, nakataa balaa, nakataa kuharibikiwa, nakataa kuharibikiwa kwa jina Yesu. Sema kila roho iliyotumwa ili kuniua kabla ya wakati. Sema kila uchawi uliotumwa ili kuniangamiza kabla ya wakati. Sema kwa jina Yesu, sema kwa jina Yesu, ninakataa kila hali ya kishetani, ninakataa kila magonjwa ya kichawi, ninakataa kila nguvu za kichawi kwenye maisha yangu katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Hebu kiombee kile kitu ambacho umekibeba juu yako, kile kitu ambacho kipo ndani yako Mungu alikupa. Wakati unaomba, nitaendelea kupita kwa watu hapo naombea. Endelea kuombea kile kitu ambacho Mungu alikupa kiinuke sasa, kianze kuonekana. Haijalishi umetumia muda gani, haijalishi una umri gani. Nataka nikwambie hivi, Mungu anaweza akafanya jambo lolote, utimize lile kusudi lake hata kama umri umeenda. Mwambie Mungu, kile kitu nilichokibeba ninakiamuru kiamke sasa. Kile kitu nilichokibeba ninakiamuru kiamke sasa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Lani makosa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako Mungu wangu. Kile kitu nilichobeba toka nilipozaliwa, ninaomba kikadhilike katika ibada ya leo. Kila siri iliyokuwa imefungwa katika uzao wangu, kila kibali kilichokuwa kimefungwa katika uzao wangu, adui ameharibu nisikitambue, adui amenifunga nisikijue. Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila mvuto na nyota iliyokuwa juu yangu, kila mvuto na nyota iliyokuwa juu yangu, ninaamuru ikafichuliwe. Kila siri juu ya kusudi langu, kila siri juu ya kusudi langu, kila siri juu ya nyota yangu, Baba ukanifungulie, Yesu ukanifungulie, nikajue kusudi la maisha yangu, nikajue kusudi la njia zangu, nikajue kusudi la njia zangu. Baba, ninakusihi kukuomba, Yesu, ninakusihi kukuomba, kila adui alipofunga njia zangu, kila adui alipofunga nyota yangu, ninakufuata ewe mchawi, ninakufuata ewe mshirikina uliyefunga nyota yangu.
Nyosha mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninatamka kuanzia sasa hivi, huyu mtu vita anayopitia sio kwa sababu hii vita imekuja bure. Waswahili wanasema mtu wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Ninaamuru kwa jina Yesu, wale wanaopiga mawe kile alichokibeba, kuna kitu kipo ndani yake, kuna nguvu iko ndani yake, kuna ukuu uko ndani yake, kuna neema umeiweka ndani yake ya kuzaa watoto wasiokuwa wa kawaida, ya kutokuzaa mapoza. Lakini wakati huu wamefunga tumbo lake, wakati huu yawezekana wamemwekea magonjwa ili asifikie pale ambapo Mungu ulitarajia afike. Na mimi ninaamuru kwa jina Yesu, yoyote aliyeko hapa, aliyefungwa na nguvu za giza, aliyefungwa na nguvu za giza, aliyefungwa na nguvu za baharini, aliyefungwa na nguvu za baharini, aliyefungwa na nguvu za baharini, wamemfunga tumbo lake, wamefunga afya yake, wamefunga maisha yake, kwa mamlaka ya jina Yesu, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Hebu wote sema moto, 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 kwa jina Yesu.
Moto, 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 kwa jina la Yesu.
Ninaamuru kwa jina Yesu, kila alichokibeba, kila alichokibeba, ninaamuru kionekane kuanzia leo. Ninaamuru kionekane kuanzia leo. Ninatamka kwa jina Yesu, kila vita inayoendelea hata juu ya watoto wake hawa, ninaamuru kwa jina Yesu, toka kwenye maisha yake, toka kwenye maisha yake, toka kwenye maisha yake. Naachilia moto, nipe mic. Naachilia moto. Rakapasititi shatekere baba sata. Naachilia moto. Kila vita, kila vita